Usiku wa jana kuamkia leo ulikuwa ni usiku mrefu sana kwa Zuchu. Kwanza kabisa kuna video ambayo Zuchu aliposti akiwa nyumbani kwa Diamond Platnumz. Lakini kuna maneno mengi sana ambayo Zuchu amepatiwa na watu wengi wanasema hivi, jamani Zuchu mbona kila siku anakutana na jambo jipya kabisa, na hili pengine litamkosesha kabisa raha Zuchu kwa sababu ya maneno makali kabisa ambayo Zuchu ameambiwa. Jana kuna hii hapa video ambayo Zuchu ameposti akiwa nyumbani kwa Diamond Platnumz pale kwa ajili ya kujiandaa na moja kwa moja kwenda kwenye harusi, na jana ilikuwa ni harusi ya Ricardo Momo. Huyu ni kaka wa Diamond Platnumz ambaye ameshare naye baba mmoja. Hivyo ilikuwa ni siku nzuri sana, lakini pia ilikuwa ni siku muhimu sana kwa familia ya Diamond Platnumz. Sasa kuna jambo ambalo limemkuta Zuchu, na Zuchu sasa hivi inasemekana kwamba moja kwa moja amesafiri tayari, na inaonekana baada tu ya kutoka harusini jana usiku akanyosha hadi airport. Kuna hii hapa video ambayo inamuonyesha Zuchu ameshabadilisha nguo, na ilikuwa kwenye mida ya saa 11 hivi, saa 12 asubuhi amepanda ndege na kuelekea Uturuki, inasemekana hivyo. Sasa kuna jambo ambalo limemkuta Zuchu. Kuna hii hapa video inamuonyesha Zuchu amependeza kabisa pale, alikuwa anajiandaa na moja kwa moja kwa ajili ya kwenda harusini. Alikuwa amevalia nguo yake nyekundu pale, anajisnap na vitu kama hivyo. Lakini pale chini kwenye comments watu wengi wanasema Zuchu utahudhuria kwenye harusi za wenzio hadi lini? Hilo ni jambo ambalo kila mmoja pale anaandika, na asilimia kubwa ya watu wengi wanasema kwamba Zuchu ukiendelea kumchekea Diamond Platnumz hautofunga ndoa kamwe na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi wanasema Zuchu yeye anahudhuria tu kwenye harusi na vitu kama hivyo, lakini yeye kufunga ndoa na Diamond Platnumz hilo ni swala ambalo pengine atasubiri hadi mwisho. Sasa hizi ni comments zimezidi na watu wengi wanahitaji kuona harusi ya Diamond Platnumz na Zuchu, na of course hii si mara ya kwanza. Kuna story mbalimbali ambazo tumesikia, lakini pia kuna kipindi ambacho Diamond Platnumz mwenyewe alithibitisha kwamba yuko mbioni kufunga ndoa na Zuchu, lakini watu wengi wanasema Zuchu hapo utatumiwa tu na baadaye Diamond Platnumz anakuja kufunga ndoa na mwanamke mwingine. Hivyo watu wengi wanamsihi sana kwamba kama kaka wa Diamond Platnumz tayari ameoa, sasa nini hasa ambacho kinamsubirisha Diamond Platnumz asifunge ndoa na Zuchu? Labda pengine hana malengo na Zuchu na vitu kama hivyo. Basi hapo chini nikasema hapana, hili jambo nikuletee rafiki yangu hapa tu tujadiliane vizuri kabisa na tujue jambo gani tutamshauri Zuchu atusikie kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanahisi labda pengine Diamond ana nia ya kumchezea Zuchu na baadaye amwache aje kufunga ndoa na mwanamke mwingine kabisa. Hilo ni jambo ambalo mashabiki wa Zuchu hawakubaliani nalo kabisa. Ndio maana leo hii kwenye posti na video mbalimbali ambazo Zuchu ameposti, kila mmoja anasema Zuchu kama makini, jitahidi sana na wewe ufunge ndoa, sio kila siku unahudhuria kwenye ndoa za watu, lakini wewe ya kwako inakuwa ni ngumu kufungika. Bana. Tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.